Naongea na mtu mahali hapa.
Yes.
Na ndipo Yesu baada ya kufa alipofufuka. Hebu tuangalie pale, andika Mwanzo, andika kitabu cha Mathayo ile sura ya 28 mstari wa 18. Mathayo 28 mstari wa 18. Biblia anasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Bwana na alibariki neno hili.
Amen.
Nisikilize. Huyu ni Yesu Kristo.
Yes.
Wakati anakuja ulimwenguni kulikuwa na tamaduni alizikuta. Kuna ibada mbalimbali alizikuta. Kuna miungu mbalimbali iliabudiwa. Kuna madhabahu mbalimbali zilikuwepo za kuchinja, za ndama, za mafahali zilikuwepo, watu waliabudu hapo. Lakini alipokuja akatangaza, akazungumza na tenashara wanafunzi wake, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani.
Yes.
Kwa nini alijitambulisha? Maana yake watu waache kuabudu miungu mingine. Maana yake iwe stop kuanzia sasa, kwamba waache kuanguka kwa ndama, maana mamlaka imekuja mpya, ufalme umekuja mpya wa kutawala, wa kumuongoza mwanadamu mbinguni na duniani. Aha. Kama mbinguni kulikuwa na mamlaka, hakuna mamlaka ya kumshinda Yesu Kristo. Lakini pia akasema na duniani kama kuna mamlaka zinawaongoza wanadamu, hakuna mamlaka itakayotakiwa kumuongoza mwanadamu tena zaidi ya mamlaka ambayo Bwana amenipatia.
Yes. Yes. Amina, glory.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Naongea na wale ambao wanasema babu ameniambia tukachinje. Naongea na madhabahu za familia na madhabahu za ukoo ambao zinakutaka ukaishi sawasawa na boma lako. Mamlaka ishatolewa mbinguni na duniani.
Yes.
Sasa sijui huyu anayekuita kijijini ni nani? Je, ni zaidi ya Kristo? Je, ni zaidi ya Bwana? Je, ni zaidi ya mfalme? Ni zaidi ya Jehova? Nataka utambue kwamba ukiikataa hii mamlaka utakutana na nguvu ya uharibifu na hautafanikiwa.
Ndio. Yes.
Na utakutana na mapepo na majini na hautafanikiwa. Tunapaswa kuitambua hii mamlaka zaidi ya namna tunavyoitambua na kuiheshimu hii mamlaka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, glory.
Naomba tusome Wafilipi ile sura ya 2 ule mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya nchi na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Mungu alimwadhimisha, alimuinua mno huyu Yesu Kristo, na sio kumuinua tu, akamkirimiwa jina lipitalo kila jina, lipitalo kila jina.
Ndio. Ndio.
Maana yake nini? Kuna majina mengi duniani, kuna majina mengi watu wamepeana. Wamepeana kwenye jamii, wamepeana katika maisha yao, kwenye biashara, wamepeana kazini kwao, mahali popote, pande kwa pande.
Ndio.
Lakini pamoja na majina hayo na mengine, kuna majina yametungwa ya udhaifu ulio nao, magonjwa ulio nayo, kila kitu hicho nacho. Lakini Bwana ameniambia hilo ni jina tu.
Hilo ni jina lililopo duniani.
Ndio.
Hilo ni jina lililopo katika ulimwengu huu. Hilo ni jina lililopo katika hali hii.
Yes. Ndio.
Lakini Bwana amenituma mchana huu leo nikueleze kuna jina.
Leo jina lipo.
Nasema kuna mamlaka. Nasema hayuko aliyeadhimishwa kuliko mamlaka zote, kuliko miungu yote, kuliko kazi zote, kuliko kazi za giza, kuliko uchawi wote.
Yesu. Ndio. Ndio. Yupo. Yes. Ndio.
Hiyo mamlaka ni kubwa kuliko ugonjwa wako.
Ndio.
Hiyo mamlaka ni kubwa kuliko biashara yako, kuliko afya yako, kuliko uzao wako, kuliko mke wako, kuliko mume wako.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Nasema iko mamlaka.
Ipo.
Nasema iko mamlaka kwa damu ya
Ipo. Yesu Kristo.
Usifike mahali ukaanza kuziheshimu mamlaka za dunia. Zinakwambia wewe unaumwa kansa, wewe unaumwa ukimwi, wewe unaumwa nini. Hayo ni majina yametoka kwenye mamlaka ya kidunia.
Ndio.
Alafu unaona unatembea kwa hofu, unakuja kwa wachungaji ukiwa na hofu kwa sababu ya mamlaka zimetunga jina la ugonjwa huo. Sema ninakataa katika jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Sema ninakataa hayo majina ndani mwangu.
Nakataa hayo majina Ndani mwangu.
Watu wanakuta jina la umaskini. Watu wanakuta jina la utasa.
Ndio.
Watu wanakuta jina la mtu usiyefaa, jina la mtu duni, jina la mtu ambaye hautaolewa. Unapewa majina na majina, unakubaliana nayo. Yametoka wapi? Si kwenye mamlaka. Je, ni mamlaka sahihi? Lakini Bwana amenituma hapa nikuhubirie mamlaka itokayo katika jina lipitalo katika jina, lipitalo katika jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipate kupiga na kila ulimi upate kukiri ya kwamba Kristo ni Bwana wa majeshi.
Leo Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yesu yote, Ndio.
Mpigie, mpigie, mpigie.
Amina. Yes.
Ukiijua hii mamlaka hautakubaliana na kila kitu.
Ndio.
Kila kitu kitakachokuja kwako kwanza utakichunguza kimetoka kwenye mamlaka gani.
Ndio.
Swala si bosi wako anazungumza eti ana PhD, eti ni profesa, anazungumza kwa mamlaka gani?
Ndio.
Unajua watu walimuuliza Yesu, unatoa pepo kwa mamlaka gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini naye akasema mimi siwaambii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Si kila swali alijibu. Lazima uwe mjanja. Kuna watu wengine wanakuja kuleta majina kwako ili kukudhoofisha na kukutoa kwenye hiyo mamlaka. Lakini lazima ujue, haijalishi huyu ni mchungaji Mwakibete, lakini hili alilolileta linatoka kwenye mamlaka mbinguni. Sasa wewe shida yako unaangalia vazi, angalia mamlaka inayotoka. Kama Yesu angeangalia kwa Petro alipokuwa anazungumza kwa habari ya kwenda kwake, ile iliyomuongoza Petro kumwambia kwamba sitakubaliana na wewe, nitakuwa pamoja na wewe, wala sitakubali hili na hili, ilitoka kwa Bwana?
Hapana.
Silipingana na kusudi la Yesu.
Ndio.
Mimi sisemi usiniheshimu, na usiponiheshimu utapigwa bakora na Mungu aliye hai, kwa sababu nimepakwa mafuta hapa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini anataka uchunguze kinachonenwa.
Amen.
Mtu anakuja kukwambia unajua kwenu, unaona kulivyo kwenu, sijui kama utaolewa. Alafu anayekueleza ni mtu ambaye uko naye kwenye chama cha vijana, kwenye chama cha wamama, vijana, baba, alafu nao unakubaliana nao. Wewe angalia lile eneo linalotoka, limetoka kwenye mamlaka ya Bwana au ametumiwa?
Ndio.
Kama ametumiwa, usikorofishane naye. Ukienda nyumbani mwako chumbani, unasema katika jina la Yesu ninakataa hili neno, ninakataa kwa jina la Yesu.
Kristo. Ndio. Kataa.
Hili si sehemu yangu, si sehemu ya maisha yangu, si sehemu ya ndoa yangu, ninalipinga.
Ndio. Yes. Ndio.